Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana alichokisema meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuhusiana na swala la klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusishwa kumsajili mchezaji Simon Happygod Msuva. Ambapo tunamshuhudia Simon Happygod Msuva ni mchezaji wa Kitanzania ambaye kwa sasa tunaona hana timu, yupo nchini Tanzania, lakini Simba Sports Club wameweza kufanya mazungumzo na nyota huyu kuona ni namna gani ambavyo watakwenda kumsajili, kwa sababu ukiangalia wanaamini katika uwezo wake, miongoni mwa wachezaji ambao wamezaliwa Tanzania anafanya poa sana. Kwa hiyo Simba wameweza kuulizia uwezekano wa kuipata saini ya nyota huyu. Sasa msikilize meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ally akithibitisha swala hili la Simba Sports Club kumsajili mchezaji Simon Happygod Msuva.
Baada ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji na kuondoka na ushindi mnono wa magoli 2-0 na mpira mkubwa, kikosi kimerejea mazoezini hivi sasa tukisubiri ratiba inayofuata. Lakini hiyo ukitazama ratiba inaonyesha kwamba kutakuwa kuna mapumziko hapo ya zaidi ya siku 20, ambapo kama itakuwa ni hivyo basi itatulazimu wachezaji kwenda mapumziko na wengine wakisubiri kuitwa kwenye timu zao za taifa, na tutarejea tena mwezi wa 9 kwa ajili ya kuendelea na programu mbalimbali. Kwanza na furaha sababu timu inapata ushindi, ndio kitu kizuri kwa kila mwalimu, lakini bado yeye mwenyewe anasema ana kazi kubwa ya kuendelea kuitengeneza timu yake, bado hajapata kile kitu ambacho anakitaka. Robertinho ni Brazil na Brazil ni waumini wa soka safi, soka zuri, samba loketo ile anataka kuiona, bado hajaiona kwenye kikosi chake. Kwa hiyo ana kazi kubwa katika uwanja wa mazoezi kuendelea kuitengeneza Simba ambayo itampa kila kitu, itampa mpira mzuri na matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa sasa ana uhakika wa kupata matokeo mazuri, lakini bado anaendelea kutengeneza maelewano baina ya wachezaji.
Ahmed Ally, karibu sana juu ya Peter Banda.
Peter Banda taarifa yake itatolewa baada ya muda mfupi, naamini ndani ya wiki hii taarifa kuhusiana na Peter Banda itawekwa hadharani. Kwa sasa tuwe na subira kidogo, yapo mambo ambayo yanamalizika, yakisha kuwa sawasawa basi jambo litakuwa hadharani.
Na vipi Simon Msuva ni moja kati ya mchezaji ambaye anahusishwa sana na wekundu wa Msimbazi, mnamuhitaji huyu?
Sina hakika sana kuhusiana na hiyo, nami nimekuwa nikiona hizo taarifa kwenye mitandao. Kama itaamriwa vinginevyo, madhari umesema viongozi wangu wameonekana na Msuva, basi watakuwa wanajaribu kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi, na hakuna timu ambayo isingependa kuwa na Simon Msuva. Ni winga wa kisasa, ni mchezaji mzuri, kijana wa nyumbani mwenye uwezo mkubwa, analifahamu soka la hapa Tanzania. Kwa hiyo ni potential kubwa, na ukiwa naye maana yake ni kwamba unajihakikishia kuwa na mtu aliyekuwa bora kweli kweli. Lakini yote kwa yote tusubiri taarifa kutoka kwa uongozi wa juu utasemaje.
Dirisha la usajili bado halijafungwa. Je, kwa upande wa wachezaji wa kimataifa tayari mmeshafunga, hamtosajili mchezaji wowote kwa maana ile package nzima tayari imekamilika?
Taarifa niliyokuwa nayo awali, usajili wa Ayoub kutoka Morocco, mlinda mlango yule, ndio ulikuwa usajili wa mwisho. Lakini inawezekana tumecheza mechi mbili hizi, mwalimu ameona kuna kitajio jingine, ama viongozi wameona kuna kitajio jingine kwamba lifanyike jambo jingine. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza maneno ya kwamba tumemaliza usajili mpaka pale usajili utakapofungwa rasmi tarehe 31. Lakini ninavyoelewa mimi ni kwamba tulishamaliza na usajili wa mwisho ulikuwa ni wa Ayoub,